Pale mifuko mingapi? Mifuko sita. Hiyo mfuko mmoja, maana yake kama hesabu hapa, hii mfuko mmoja nikiwa na mifuko minne nitakuwa na shilingi ngapi? 3 mara 4, 1 mara 1 2, 3 mara 3 9, 3 mara 4 21.
Mapenzi kweli napoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Ni bajeti, ni bajeti, ni bajeti mara wiki mbili pale napata hela yangu kudadeki, alafu nikipata hela nawekeza. Siku tu nikipata hela mzuri pale nikiwekeza, najua naenda kununua nini. Mimi pale nakodi gari au si kodi, mimi nanunua gari yangu mwenyewe, alafu gari ya machupa, najaza machupa kibao nyuma huko, machupa kibao. Yaani naenda kwenye maduka yote Dar es Salaam nanunua machupa, nanunua soda za take away, nagawa soda hapo machupa natia kwenye gari, naenda kuuza. Ni Kobe, mjomba Kobe una nyumba, mimi nataka naingia na gari yangu pale, alafu nikiingia na gari yangu kwanza simpi mtu lift. Kitu cha kwanza naanza, yani simpi mtu lift, nakoma nayo mwenyewe dadeki. Nakuwa na gari yangu, si hela nayo wakati huo. Najua nikiuza machupa hela inaongezeka. Chupa moja ya soda 500. Machupa kilobaki moja elfu ngapi? 3,000. Na maana hapo yani mimi nakuwa na hela ya maana. Dadeki, hapo naenda pale mjomba Kobe, mjomba Kobe, Kobe. Yaani Kobe analinga na jumba lake, yeye analinga na chumba. Wewe Kobe gani una chumba kimoja? Kobe ana nyumba, sio chumba. So mimi naenda pale na ndinga yangu. Namlingishia funguo. Mjomba, umeona funguo ya gari? Na funguo yangu pale nini nyuma uko najaza michupa kibao kudadeki. Yaani sehemu yote nikikuta watu wanakunywa kunywa nasubiria na gari yangu nasubiria chupa. Najaza michupa, najaza michupa. Nikienda nauza. Yaani afu na gari naipiga pale bonge la chapa. Anko Machupa. Nabadilisha jina. Siiti tena Anko Kapelo. Naitwa Anko Machupa. Bonge la chapa. Sina tena nini?
Aulilia bwana. Kwa hiyo ndo umekuja kwa kunishtukiza ufumanie.
Hamna. Nilikuwa tunakuja kuangalia kama nitakuta na mtu mwingine.
Yupi? Yupi? Mimi sijai kuwa na mtu yoyote. Wewe ndo wa mwanzo, wewe ndo wa mwisho. Na kama kuna kiapo kingine ongeza.
Ila sijapenda Baraka alivyoniona. Sio atakuwa amenifikiriaje.
Baraka ni babako mdogo au kaka wa shangazi yako? Au huyo Baraka amekuwa mkuu wa mkoa? Shauri yake. Wewe anakuogopesha nini?
Kumbe hujajua tu. Unajua Baraka ni shemeji yangu eh? Alafu ananiheshimu na mheshimu.
Yaani wewe bwana wewe. Baraka ana maisha yake, wewe una maisha yako. Haya maisha kuingiliana ingiliana hivyo kumuogopa ili iweje? Na isitoshe Baraka anajua mimi na wewe tukoje.
Unasema nini wewe? Kajuaje? Wakati mimi mwenyewe sijajibu bado.
Hata mimi nimejibu in advance way. Kwa sababu tu upendo wetu umeandikwa mbinguni. Sasa mchumba, si ungenibusu basi hata nipate bahati leo tu.
Sawa. Ila shavuni tu.
Yaani kuna watu wengine hawana akili kabisa. Mtu unabeba michupa hiyo, roba limejaa. Mwisho siku unaenda kwa muuzaji, unapewa 2000 na unakubali. Anko.
Mani, wewe unatokea wapi lakini jamani wewe mbona kwa sio mstaarabu wewe? Wewe umefuata nini huko?
Asa mimi naruhusiwa kuingia humu ndani? Si nyumbani hapa muda wote naingia.
Kwako, wewe kwenu hapa.
Eh.
Nakuuliza ushae kulipa kodi mpaka unasema kwako?
Alafu mjomba, mimi ndo maana nashangaa. Leo kwa ajili hiyo na makasiriko, kumbe uko na Black Beauty.
Sasa wewe unaingia ndani kwa mtu, unashindwa kupiga hodi, kurupu kurupu unalifungua mlango, ndo adabu ya wapi? Ndo adabu ya wapi?
Shida iko wapi mimi ni kuingia humu ndani?
Wewe shida uioni?
Sioni shida.
Jamani watu wengine mnakuaje lakini mbona unakuwa hivyo? Alafu mimi naongea bado umesimama tu hapo.
Mimi naenda. Maana naona hapa pamejaa utoto tu.
Ah, kweli.
Wewe pita tu mlango mkubwa.
Ah, ona Aurelia.
Usinisukuma sukuma mimi.
Nisubirie hapo nje. Wewe unafanya nini lakini?
Sasa mbona ananisukuma?
Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini?
Ah, fuata mjomba, fuata.
Wewe unafanya nini hapa? Haya, nakwambia ukweli sasa hivi kusanya kila kilichokuwa chako unaondoka. Kusanya kila kilichokuwa chako unaondoka.
Sawa.
Na unaondoka.
Tuone kama nitaondoka. Kubwa zima kujielekeza kwenye mapenzi. Kwani Kapelo yuko wapi? Au tuliachana achana vipi pale barabarani? Au yeye kaenda kuuza machupa kule kule babu wa juu kule?
Baraka, umepatwa na nini?
Vipi? Umeniletea mwanangu au?
Baraka, hata mara moja tuwezi kuongea kama watu wazima ambao hawajawahi kuwa kwenye mapenzi.
Nilipata ajali wiki 2 zilizopita.
Pole sana. Unaendeleaje sasa?
Namshukuru Mungu kama unavyoniona, naendelea vizuri.
Unaelekea wapi?
Nyumbani.
Naomba nikusogeze basi kama utajali.
Ah, sawa. Asante.
Pole sana Baraka.
Nashukuru. Ni maisha ambayo tayari mimi nishazoea. Wala hakuna shida.
Kiukweli nimefanya makosa mengi sana na najutia kwa vitu vingi sana vilivyotokea, hasa ile ya studio. Naomba nisamehe sana.
Mimi nilishakusamehe toka zamani. Lakini pia nimeshaamua kumove on na maisha yangu. Kwa hiyo mimi niko sawa tu.
Baraka, inawezekana usinielewe, lakini nakuhitaji kuliko unavyodhani.
Hata mimi nilikuhitaji kipindi kile ambacho wewe uliniacha. Halo.
Baraka.
Frank.
Nilikuwa nimepiga simu kukujulia tu hali unaendeleaje.
Kwa sasa naendelea tu vizuri kaka.
Basi sawa, jambo la heri, nafikiri tutaongea baadaye. Nataka tu nikujulie hali ndugu yangu.
Bila shaka. Nipo sawa, Mungu mwema kaka.
Haina shida, ila zingatia dawa na ushauri wote wa daktari, sawa?
Sawa kaka, sawa.
Haya kaka, uwe na wakati mwema. Uko hapo reception? Hebu nisaidie kikombe kimoja cha kahawa sasa hivi na maji madogo. Sawa, asante.
Frank na Baraka wanajuana. Natakiwa nifanye kitu haraka sana.
Mimi nadhani nimefika. Unaweza tu ukanishusha hicho.
Baraka, tafadhali kabla hujaondoka, naomba tuongee.
Okay, sawa. Nakusikiliza lakini unapaswa kuharakisha. Na wahi.
Baraka, sikutania nilivyosema na mtoto.
Una mtoto? Sasa huyu mtoto yuko wapi?
Anaishi na mimi.
Angel, hebu tafadhali. Ninaomba kabisa. Matatizo nilionayo kwa sasa yananitosha. Usiniongezee matatizo mengine yoyote yale. Niache na maisha yangu.
Baraka, ile mimba niliyokuambia nitaitoa sikuitoa. Na nilipata mtoto wa kiume anaitwa Junior na miaka 8.
Mimi nina ndoa yangu na ina furaha na amani tele. Tafadhali ninaomba ukae mbali na mimi. Niache mimi na familia yangu. Haya nilionayo Angel yananitosha na sitaki kuongeza kitu kingine chochote.
Sawa, nakuelewa. Lakini mimi nilichokwambia huo ndio ukweli, na nashukuru Mungu tu nimeweza kuutoa huo mzigo. Ni hivyo tu.
Sawa. Nashukuru na uwe na siku njema.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia.
Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze Kutokana na makosa ya. Mbona wapo abachana wapo, kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo, wenye true love kwako. Mapenzi kweli yanapoteza ndoto.